Salia na hayo ya siasa, vyama vya kisiasa chini ya muungano wa Azimio One Kenya vimeapa kushirikiana licha ya msukosuko kuhusu usajili wake katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Makatibu wa vyama hivyo waliofanya mkutano wa dharura pia waliamua kuwa mizozo yoyote sasa itatatuliwa na mkurugenzi mkuu wa chama hicho Raphael Tuju. Seth Olale ana taarifa kamili.
Aliyekuwa katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alianza jukumu lake mpya kama mkurugenzi wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kufanya mkutano maalum na makatibu wa vyama vya muungano huo katika mkahawa mmoja jijini Nairobi.
Our focus is very important. The beacon is 9th of August, and that is more important than any turbulences that we may face at this particular moment in time. And I know that the other side is going to be very disappointed to hear that from Secretary General here.
Mkutano huo ulinuia kutatua mzozo uliopo kuhusu usajili wa muungano huo baada ya OKA kulalamika kupitia barua kwa msajili wa vyama vya kisiasa jana.
We want to assure this country, we want to assure everybody that we are moving together, and as we move together, there is bound to be waves and turbulence, and we are here and we are ready to tackle them.
We're not worried. It is the other side who should be very worried. So for now, we are united and we are going to push forward as much as possible to deliver victory.
We'll be able to reach more consensus because we'll be consulting more and we'll be able to work together more effectively.
We believe that with those kind of engagement, any issue that requires clarification will be done in-house before it even goes out to the public.
OKA inataka suala la mgombea mwenza wa muungano huo kutatuliwa huku ikisisitiza kuwa kila kitu kishwari katika safari ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
We want to tell you that letter is legitimate and it is being handled by the principals. We never had this forum before, but we have agreed from today henceforth that this forum is the one to be channeled for any issues or any concerns.
Please, whatever had come out, we're now having our principals to deal with it.
How long it will take, especially the moment you say that this thing is going to be discussed by the principals, I have no mechanism of forcing their speed of resolving it. I wish I had. I would have wanted it solved by yesterday.
Huku wanachama chini ya Azimio la Umoja One Kenya wakisubiri suluhisho kutoka kwa viongozi wao, uchaguzi wa vyama hivyo ungali unaendelea kote nchini. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.